Rais Dr. John Magufuli amevunja bodi ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM kwa kile alichokitaja kuwa haina mpango wowote kwa vijana wa chama hicho. Aidha, Rais Magufuli ameeleza tukio la kukamatwa kwa mwenyekiti wa UVCCM Taifa, Sadifa Juma Hamis, ambaye atafikishwa mahakamani kesho kwa tuhuma za kutoa rushwa, huku akitoa onyo kali kwa wagombea watakaothubutu kutoa rushwa katika uchaguzi ili wapate nafasi za uongozi ndani ya umoja huo wa vijana wa CCM. Allen Silveri ana taarifa zaidi kutoka Dodoma.
Rais Magufuli amechukua hatua hiyo mjini Dodoma wakati akifungua mkutano wa 9 wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM na kuagiza viongozi wapya walioko madarakani katika ngazi za wilaya na mikoa kufanya tathmini ya miradi walionayo ambayo ilikuwa ikiwanufaisha watu wachache kwa maslahi binafsi.
Najua Lukuvi yumo, lakini nasema hapa hapa, bodi ya umoja wa vijana haitusaidii. La mwisho kabisa, uongozi utakaochaguliwa na ninyi viongozi mliochaguliwa katika maeneo yenu, mikoani, wilayani, mpaka kwenye kata, mpaka kwenye vijiji, fanyeni tathmini ya mali za umoja wa vijana, zote ziwe kwenye daftari moja, zijulikane kwamba hii mali ni ya umoja wa vijana na mjue inaingiza kiasi gani. Hapo ndipo mtakuwa mmeanza kutengeneza umoja wa vijana unaoweza kujitegemea. Mna miradi mingi. Ninajua hata kwenye uchaguzi huu nimeombwa kweli, lazima utoe. Nikajua kwa vile umoja wa vijana ulikuwa umesambaratika, ngoja nitoe hela kwa ajili ya mkutano, na nimetoa za kutoka kwenye chama. Tunataka tuwe na umoja wa vijana unaoweza kujiendeleza mbele. Tunataka umoja wa vijana wenye kwenda mbele. Hilo ndio ombi langu, na wenye wajibu wa kutengeneza huo umoja wa vijana ulio mzuri ni ninyi.
Katika mkutano huu wa 9 wa Umoja wa Vijana wa CCM Taifa wanatarajia kufanya uchaguzi wa viongozi wa ngazi ya taifa, ambapo Rais Magufuli anasisitiza vijana kuepuka suala la rushwa kutoka kwa wagombea.
Bado ninakumbuka umoja wa vijana wa wakati wa enzi zile, wakina Lukuvi walipokuwa wakiitwa vijana, wakina marehemu Mabiti, wakina Hatibu, wakina Rajabu Heri. Mnaweza mkapima mkalinganisha na vijana ya leo. Ninapozungumza hapa tu, pamoja na kwamba sitakiwi kuhukumu, mwenyekiti wenu wa umoja wa vijana yuko lock up kwa kushikwa na rushwa. Mwenyekiti mtakayemchagua, makamu mwenyekiti mtakaochagua, na uongozi wote wa vijana, hao ndio watakuwa washauri wangu wakubwa. Mkichagua kama wale ambao hawakunishauri hata kwa kuniletea majina ya kuteua kwenye nafasi zenu, mkachagua tena katika mwaka huu, mjue mna miaka 5 mingine ya kuumia.
Rais Magufuli pamoja na mambo mengine pia amewataka viongozi wa umoja huo kutoka katika wilaya na mikoa yote nchini kuacha ubinafsi, badala yake wanatakiwa kuwa wazalendo, hasa katika kutoa nafasi kwa vijana wengine wenye nia ya kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Allen Silveri, Azam News, Dodoma.
Miili ya askari 14 wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ waliouawa katika shambulio lililotokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inatarajiwa kuwasili kati ya Jumanne au Jumatano juma lijalo. Mnadhimu mkuu wa Jeshi la Wananchi Tanzania amesema taratibu za kusafirisha miili hiyo ya wanajeshi wa Tanzania waliokuwa wanalinda amani kwenye kikosi cha Umoja wa Mataifa nchini Kongo MONUSCO zimeshaanza chini ya usimamizi wa serikali na Umoja wa Mataifa. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Jeshi la Wananchi Tanzania Disemba 7 mwaka huu, sehemu ya kikundi cha Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania kilichopo Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutekeleza jukumu la ulinzi wa amani kilivamiwa na waasi wa ADF wilaya ya Beni, jimbo la Kivu Kaskazini, na baadhi ya wanajeshi wakauawa kufuatia uvamizi huo.
Nikianza na majeruhi kwa bahati nzuri wanaendelea vizuri, Kwa taarifa tulizonazo mpaka asubuhi ya leo. Na kuhusu kuwasili miili, kama nilivyosema kwamba mpango unaendelea kati ya serikali na Umoja wa Mataifa wanapanga, lakini tunatarajia kwamba pengine miili hiyo inaweza kufika Jumanne au Jumatano kutegemea na hali inavyoendelea. Taratibu za kuwajulisha familia za wafiwa zimekamilika na ndio maana hatukuweza kutoa taarifa hizi bila kuwaweka sawa familia za mashujaa wetu.
Hata hivyo, amesema shambulio hilo haliwezi kuwa sababu ya jeshi kutetereka katika kusimamisha bendera ya Tanzania ndani na nje ya nchi, licha ya kutajwa kuwa ni shambulio ambalo halijawahi kutokea tangu Tanzania ianze kushiriki katika ulinzi wa amani nchini Kongo.
Shambulizi la tarehe 7 kuamkia tarehe 8 Disemba 2017 lilikuwa baya kuwahi kutokea tangu vikosi vyetu vianze kushiriki ulinzi wa amani nchini DRC mwaka 2011 na limetuletea madhara makubwa. Tukio hili halitatuvunja moyo na kamwe Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania halitatetereka kupeperusha bendera ya Tanzania nje na ndani ya nchi.
Jeshi la Ulinzi wa Wananchi Tanzania na serikali wanaendelea na uchunguzi wa shambulio hilo la Alhamisi iliyopita lililozua mapigano baina ya kikosi cha wanajeshi wa Tanzania na waasi hao kwa takribani saa 13. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Rais mstaafu wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Kikwete ameongoza mamia ya waombolezaji katika mazishi ya Dr. Joel Bendera yaliyofanyika kwenye makaburi ya kanisa la Anglikana Korogwe mkoani Tanga. Dr. Bendera alifariki Jumatano wiki hii katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Aliwahi kushika nyadhifa tofauti serikalini ikiwemo naibu waziri wa habari, utamaduni na michezo, mbunge wa Korogwe mjini na baadaye kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro na Manyara. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Hapa ni nyumbani kwa marehemu Joel Bendera ambapo waombolezaji kutoka maeneo mbalimbali wamekusanyika hapa wakiongozwa na Rais mstaafu wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho Kikwete.
Viongozi wengine walioshiriki mazishi hayo ni Katibu Mkuu Kiongozi Balozi John Kijazi, mawaziri, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na viongozi wa vyama vya siasa. Akizungumza kwa niaba ya serikali, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Selemani Jafo amesema kuwa marehemu Bendera alikuwa mwadilifu.
Akiwa mkuu wa mkoa alikuwa akitenda kazi kwa uadilifu mkubwa sana. Na mimi nikiwa waziri mwenye dhamana katika tawala za mikoa na serikali za mitaa, ambao ni kiongozi, nilikuwa nikifanya naye kwa karibu zaidi. Kikubwa zaidi, alikuwa ni mtu mwenye busara kubwa sana. Imani yangu leo hii wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya ni watu wenye majonzi makubwa sana.
Baadhi ya viongozi akiwemo mkuu wa mkoa wa Manyara Alexander Mnyeti wakamzungumzia marehemu Dr. Joel Bendera.
Pamoja na kwamba mzee wetu alikuwa amepumzika, lakini kwa kipindi hiki cha mwezi mmoja na wiki mbili ambacho mimi ameikabidhi ofisi, bado alikuwa karibu na sisi. Tulikuwa tunazidi kujifunza kutoka kwake, alikuwa bado anatuelekeza nini cha kufanya, na kwa kweli tulikuwa bado tuko darasani.
Kipindi chake ametatua migogoro hii kwa kiwango kikubwa, kwa sababu hali ya migogoro katika mkoa wa Manyara na Morogoro ilikuwa itofautiani sana. Utulivu huu ambao tunaanza kuona katika mkoa wa Morogoro ni chimbuko lake yeye akiwa msimamizi mkuu.
Katika vipindi viwili vile ambavyo alikuwa anafanya kazi hapa kama mbunge, mimi nilikuwa katibu wake. Nilikuwa nazunguka naye katika hizi wilaya halmashauri hizi mbili, wakati ule iko moja. Nilikuwa najifunza ni namna gani alivyokuwa anashirikiana na wananchi, anawashirikisha wananchi katika kuwaletea maendeleo yao.
Ibada ya mazishi imefanyika katika kanisa la Anglikana Korogwe na kuongozwa na Askofu William Mndolwa. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Vijana wa Kipalestina wamepambana na majeshi ya Israel katika mji wa Bethlehem ulioko katika ukingo wa magharibi wa mto Jordan. Askari wa Israel walirushiwa mawe huku wao wakifyatua risasi za mipira pamoja na mabomu ya gesi ya kutoa machozi. Makumi ya waandamanaji pia walikusanyika katika viunga vya Menga mjini Bethlehem kupinga uamuzi wa Rais Donald Trump wa Marekani wa kutambua mji wa Jerusalem kuwa makao makuu ya Israel na kuhamisha ofisi za ubalozi wa Marekani kutoka Tel Aviv kwenda Jerusalem, ambao mji huo unatambuliwa kama mji mtakatifu.
Kauli hiyo ya Trump ilichochea maandamano katika ukanda wa Mashariki ya Kati na kupingwa kutoka maeneo mbalimbali duniani kote, hata kutoka kwa washirika wa karibu wa Marekani ikiwemo Ufaransa, ambayo imesema Trump hakuhitajika kuchochea zaidi mgogoro katika eneo hilo ambalo tayari liko katika mgogoro. Unaendelea kuangalia Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Twende kwenye mapumziko mafupi. Unaendelea kuangalia Habari Wikendi. Jina langu ni Rehema Salim. Rais Dr. John Magufuli leo ametia saini ya nyaraka za msamaha aliotoa jana kwa wafungwa 61 waliohukumiwa kunyongwa hadi kufa na wafungwa wengine wawili, Nguza Viking maarufu kama Babu Seya na mtoto wake Johnson Nguza au Papii Kocha waliohukumiwa kifungo cha maisha jela. Rais Magufuli ametia saini nyaraka hizo Ikulu ya Chamwino mkoani Dodoma na kuwapongeza jeshi la magereza kwa kazi nzuri wanayofanya ya kurekebisha tabia za wafungwa wa makosa mbalimbali. Ben Mwang'onda ana taarifa zaidi.
Baada ya kuwatangazia msamaha wafungwa 61 waliohukumiwa kunyongwa hadi kufa na wengine wawili waliohukumiwa kifungo cha maisha jela kati ya wafungwa zaidi ya 8,000 waliosamehewa na rais wakati wa sherehe za kuadhimisha siku ya uhuru wa taifa mjini Dodoma, ukafika wakati wa kuweka msamaha huo kimaandishi kwa kutia saini mbele ya Kamishna Jenerali wa Magereza Dr. Juma Malewa.
Na mara nyingi hata hawa tuliowaachia ni wale nilichambua, wale ambao hawakufanya makosa ya kuua ndugu zetu albino, wala sio magaidi, lakini pia si majambazi. Wengine wameua kwa bahati mbaya. Ndio maana niliona nitumie hiki kifungu ambacho cha katiba ambacho nilipewa na Watanzania kukitumia, ingawaje kilikuwa hakijawahi kutumika, nimeona nikitumie.
Pia Rais Magufuli amesisitiza kuwa pamoja na kutolewa kwa msamaha huo, vyombo vya dola viendelee kusimamia sheria, na kwa jeshi la magereza amelitaka kuhakikisha linawatumia wafungwa kuzalisha mali ikiwemo kuzalisha mazao ya kilimo na kufanya kazi za ujenzi.
Muendelee kusimamia wajibu wenu na kuzingatia sheria. Mtu anayehukumiwa kufungwa afungwe kweli, na nilikwisha toa wito kwako na kwa magereza kwa ujumla, pasiwepo na wafungwa wa kukaa tu na kupumzika, muwafanyishe kazi kweli kweli.
Kwa upande wake, Kamishna Jenerali wa Magereza Dr. Juma Malewa amemshukuru Rais Magufuli kwa kutoa msamaha huo wa kihistoria na kubainisha kuwa wafungwa na maafisa magereza wameipongeza hatua hiyo ambayo itasaidia kuwatia moyo wafungwa wanaorekebishwa tabia katika magereza mbalimbali nchini.
Kwa wafungwa waliobaki gerezani, wao nao wanatakiwa waishi kwa amani, wafanye kazi, warekebishike. Kwa hiyo sasa hivi tuna nafasi hata wale wafungwa wa vifungo virefu ambao tulikuwa hatuwatumii huko zamani kwa kuogopa mambo mbalimbali ya utoro na mambo mengine, lakini sasa hivi watakuwa wamejifunza katika hili kwamba ukiishi gerezani ukirekebishika, Mheshimiwa Rais yupo, atatumia mamlaka yake tena kama alivyopewa ili kuweza kuwasamehe wengine.
Naye Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma akaelezea mikakati ya chombo chake katika kutekeleza majukumu ya kutoa haki kwa wananchi.
Tutafanya kazi zetu za kikatiba kwa uadilifu zaidi na kuhakikisha tunapunguza mlundikano wa makesi.
Katika kusherehekea maadhimisho ya miaka 56 ya uhuru wa Tanzania bara, Rais Magufuli amewapa msamaha wafungwa zaidi ya 8,000 waliokuwa magereza nchini kwa mujibu wa mamlaka aliyopewa kikatiba.
Mara baada ya taratibu za kutoka katika gereza la Ukonga kukamilishwa hapo jana jioni na kabla ya kuungana na ndugu na jamaa zao, Nguza na mwanaye Papi walifika katika kanisa la Life Christian lililopo Tabata Segerea jijini Dar es Salaam kwa lengo la kumshukuru Mungu.
Shirika la Umeme Tanzania TANESCO limesema taharuki iliyoibuka kwa wananchi katika kupata huduma ya kununua umeme kwa mfumo wa luku ni changamoto iliyotokana na kuhamisha mifumo ya umeme katika jengo lilokuwa linatumika Ubungo, Dar es Salaam, hali ambayo iliwalazimu kuzima mitambo hiyo kwa muda. TANESCO amesema kutolewa kwa taarifa ya kuzima mitambo hiyo kwa muda katika jengo ambalo linaendelea kubomolewa kupisha eneo la hifadhi ya barabara katika eneo la Ubungo kulizua taharuki kwa wananchi, hali iliyosababisha watu wengi kununua umeme kwa mfululizo na hivyo mtambo kuelemewa.
Kweli kwamba unapohamisha kuna changamoto kadhaa ambazo tumezipata, kwa sababu ilikuwa inabidi lazima uzime ile mifumo, uibebe, uipeleke inakokwenda. Mtu anaweza kanunua sasa akasema mbona nimenunua utoki? Hapana, kulikuwa na watu ambao walikuwa wamekwama kabla. Wale wote ambao walikuwa wakijaribu kununua ile mifumo ya simu inaweka yale maombi yao kwenye queue. Baada ya sisi kufungulia system, wanaanza kuuza, wanaanza kutoa wale ambao walikuwepo kwanza wa mwanzo, ndio nasema ni backlog. Na mifumo hiyo ya simu ameniambia mpaka sasa hivi ile success rate, mafanikio ya mauzo ni zaidi ya asilimia 95. Maana yake ina maana watu wakinunua wanapata umeme.
Unaendelea kuangalia Habari Wikendi na sasa tunajiunga moja kwa moja na Fatma Abdalla Chikawe kwa ajili ya Mshike Mshike Wikendi.
Naam, shukrani sana Rehema Salim. Na katika mshike mshike viwanjani tuanzie na michuano ya CECAFA. Goli la kusawazisha dakika za lala salama la mshambuliaji wa KCCA Derrick Nsibambi amewezesha Uganda The Cranes iliyokuwa pungufu ya wachezaji wawili uwanjani kutangulia katika hatua ya nusu fainali ya kombe la Challenge. Mabingwa hao watetezi walilazimika kusubiri hadi dakika 86 kupata alama moja mbele ya Ethiopia katika mchezo wao wa mwisho wa makundi uliomalizika kwa sare ya 1-1, na sasa ni rasmi wao na Burundi Intamba Murugamba wamekwenda kwenye hatua ya nne bora, na licha ya kuwa na mchezo mmoja mkononi, Burundi wameshafuzu kutokana na wastani wa magoli ya kufunga na kufungwa, na hiyo inamaanisha kuwa Ethiopia inaungana na Sudani Kusini kuyaga mashindano hayo. Timu ya taifa ya Zanzibar, Zanzibar Heroes, imekanusha kugomea wachezaji wake kufanyiwa vipimo vya afya baada ya mchezo wao wa jana dhidi ya Rwanda, wakati kwa wenzao wa Tanzania bara wao wamejinasibu kurejea nyumbani na angalau basi pointi 4. Philip Cyprian kutoka Machakos ana taarifa ya kina.
Ya kuwa timu ya kwanza kupata tiketi ya kucheza hatua ya nusu fainali, timu ya Zanzibar Heroes kupitia wachezaji wake wanne usiku wa saa 6 ya Jumamosi walipimwa kuangalia kama wanatumia dawa za kuongeza nguvu michezoni. Dr. Mohamed Saidi amesema wachezaji waliopimwa ni pamoja na Ilika, Banka, Faisal na Selembe ambao walichukuliwa vipimo vya mkojo.
Sisi kwa tunabishana, si kwamba labda tuna wasiwasi. Hapana. Sisi tunajiamini, tuko salama kabisa, na wachezaji wangu mimi naamini wako salama, ila ni jambo ambalo lilikuwa ni surprise kwa sababu sijawahi kuona mashindano mengi mimi nimeshashiriki.
Kuhusiana na mfululizo wa michezo ya CECAFA, Jumatatu hii Zanzibar itacheza na Libya katika mchezo wa kukamilisha ratiba, na huyu hapa ni kocha Hemed Morocco.
Malengo ya kwanza ilikuwa kufika semi final ambayo yameweza kutimia jana, na sasa hivi tunafanya malengo ya kufika final.
Kwa upande wa kocha Ami Ninje amesema mchezo dhidi ya Harambee Stars ni wa angalau kupata matokeo.
Itakuwa mechi ngumu kwa sababu bado wao hawaja qualify Harambee Stars. Sisi ingawa tumetoka kwenye mashindano, lakini sisi vile vile tuna pride yetu. Kesho lazima ni aibu kwa sisi kurudi nyumbani na point moja. Always next time, sio kwamba sijali. Mimi najali sana mpira, ndio maisha yangu. Sina kazi nyingine yote zaidi ya mpira.
Philip Cyprian, Azam Sports.
Hatua ya makundi ya ligi ya wanawake Tanzania bara imehitimishwa hii leo na timu 8 kutoka vituo vyote viwili sasa zitaingia kwenye Super 8 ambayo itachezwa katika mkondo wa nyumbani na ugenini. Kutoka kundi A ni vinara JKT Queens, Mlandizi Queens, Evergreen pamoja na Simba Queens zote za Dar es Salaam ndizo zimefuzu hatua ya 8 bora, wakati kutoka kwenye kundi B ni Sisters FC ya Kigoma, Alliance Queens ya Mwanza, Panama FC ya Iringa na Masha Athletic ya Mwanza. Lakini Majengo Queens ya Singida ama Majengo Women's yenyewe pamoja na Mburahati Queens ya Dar es Salaam zimeporomoka daraja. Zakayo Mjema ni katibu mkuu wa chama cha soka mkoa wa Arusha na hapa anaeleza.
Ligi hii iwe msimu wote inachezwa kwa mfumo huu, na sisi kama Arusha kwamba tumepata washabiki wengi na hata watu mbalimbali wamekubali sasa hivi kuanzisha timu za wanawake katika mkoa wetu wa Arusha na kanda ya kaskazini kwa ujumla. Tumegundua kwamba kuwekeza kwenye soka la wanawake ni sehemu kubwa sana, na hawa wanawake ndio tunaamini kwamba watakuwa wa kwanza kutupeleka hata kombe la dunia miaka ya mbeleni kabla ya wanaume, sababu wana uwezo mkubwa sana. Kikubwa ni kuwapatia semina elekezi, wajue wajibu wao na waweze kujitambua katika soka la wanawake.
Ni machache tu hayo katika Mshike Mshike Viwanjani usiku huu. Kwako Rehema Salim kuhitimisha habari wikendi.
Asante Fatma Abdalla Chikawe. Na sasa tupate utabiri wa hali ya hewa.
Hujambo, karibu katika utabiri wa hali ya hewa. Jina langu ni Mohamed Salim. Tunatarajia maeneo mengi sana ya nchi kwa usiku wa leo kuwa na hali ya mvua, isipokuwa tu katika baadhi ya maeneo yaliyokuwepo katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki. Maeneo haya ndiyo yanayotarajiwa kuwa na hali ya ukavu kwa usiku wa leo, na Dodoma hapa katika mji mkuu wa Tanzania na wenyewe tunatarajia kwa usiku wa leo utasalia kuwa mkavu, lakini maeneo yote yaliyosalia kiujumla yatatarajiwa kuwa na hali ya mvua, huku tukitarajia hali ya bahari kuwa na hali ya mawimbi makubwa makubwa kiasi, kwa sababu tu upepo utavuma kwa kasi ya kilomita 40 kwa saa kwa pwani ya kaskazini, huku ukivuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, na hii ni kwa pwani ya kusini. Kwa siku ya kesho tunatarajia hali ya mvua katika maeneo ya pwani ya kaskazini. Maeneo haya tunatarajia hali ya mvua na vipindi vifupi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki tunatarajia maeneo haya yatasalia kuwa makavu kabisa na kuwa na vipindi virefu vya jua, huku tukitarajia hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo yanayozunguka ziwa Victoria na vipindi vifupi vya jua. Kule magharibi mwa nchi yetu hali inayotarajiwa ni hali ya mvua zitakazoambatana na ngurumo za radi katika maeneo haya, huku tukitarajia hapa vipindi vya jua vitakuwa ni vifupi sana. Maeneo katikati mwa nchi, katika baadhi ya maeneo tutarajia hali ya mvua, isipokuwa tu katika jiji hili la mji huu wa Dodoma, hapa tutarajia hali ya ukavu na vipindi virefu vya jua. Watu wanaotoka kule maeneo ya nyanda za juu kusini, maeneo haya ni kuambie kwamba kutakuwa kuna hali ya mvua zitakazoambatana ngurumo za radi, lakini pia tunatarajia vipindi vifupi vya mvua kubwa. Kwa hiyo wakazi wa maeneo haya basi wanapaswa kuchukua hatua stahiki. Na tumalizie basi kwa kuangalia katika pwani ya kusini, maeneo haya tunatarajia hali ya mvua zitakazoambatana na vipindi vifupi vya jua. Huu ndio utabiri wa hali ya hewa na mimi ni Mohamed Salim.
Na taarifa hiyo ya utabiri wa hali ya hewa kutoka kwake Mohamed Salim ndio anatukamilishia habari wikendi kwa leo, lakini kabla hatujakuacha tupate muhtasari wa habari.
Mwenyekiti wenu wa umoja wa vijana yuko lock up kwa kushikwa na rushwa.
Mwenyekiti UVCCM Taifa mbaroni kwa tuhuma za rushwa, huku bodi ya umoja huo ikivunjwa.
Miili hiyo inaweza kufika Jumanne au Jumatano kutegemea na hali inavyoendelea.
Miili ya askari 14 wa Tanzania waliouawa Kongo kuwasili juma lijalo.
Kawesa mimina ndani kule, nafasi nyingine anajaribu kutengeneza Nsibambi.
Na mabingwa watetezi kombe la CECAFA Uganda The Cranes watinga nusu fainali. Basi hadi kufikia hapo habari wikendi hatuna la ziada. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea habari wikendi, jina langu ni Rehema Salim. Saa 2:30 tutakuwa na mizani ya wiki. Asanteni.